Wananchi wa Arumeru Mashariki wametakiwa kumchagua mbunge jasiri ambaye ana uwezo wa kutetea rasilimali za Arumeru Mashariki, yakiwemo mashamba yaliyochukuliwa na wawekezaji yaweze kurudi kwa wananchi. Mwanahabari wetu Fosaro anaripoti.
Mgombea ubunge kupitia Chadema Bwana Joshua Nassari ametoa wito huo katika mikutano mbalimbali ya hadhara aliyoifanya katika maeneo ya Shambarai, kata ya Mbuguni na maeneo ya Mpatandi, ambapo amesema maeneo mengi ya ardhi katika halmashauri hiyo yanamilikiwa na wawekezaji ambao wamekuwa wakinufaika na kuwaacha wananchi wakiwa maskini. Mgombea ubunge huyo akiwa ameambatana na baadhi ya viongozi wa chama hicho ametumia muda wake wa kampeni kutembelea familia iliyopatwa na msiba huko maeneo ya kijiji cha Kiteru, ambapo amepata nafasi ya kutoa pole kwa familia hiyo kabla ya kuendelea na mikutano yake ya kampeni.
Jimbo letu ndugu zangu lina ardhi nzuri tena yenye rutuba, lakini leo walikuwa wanauza viwanja hapa chini, wanauza kiwanja kwa bei ya chini shilingi milioni 16. Mimi na wewe tunaonyesha bodaboda, tutanunua vipi, tutajenga vipi? Hili jimbo lina utajiri mkubwa.
Kwa upande wake, meneja msaidizi wa kampeni wa Chadema Mheshimiwa Vincent Nyerere akimwombea kura mgombea huyo wa ubunge amewataka wananchi hao kutumia nafasi hiyo kumchagua mbunge ambaye anafahamu matatizo yao bila kujali kama anatoka familia maskini.
Kaambiwa kwamba kuna watu wanapita kununua shahada. Usiuze shahada. Fedha wanaleta, hali ni ngumu, si ndio? Chukua fedha kama walivyofanya ndugu zenu wa Musoma. Nilishindana na mtu mmoja naye ana meli za mafuta, lakini ilipofika saa 10 jioni mimi nilikuwa nimeshakuwa mbunge. Mimi ndio mbunge wa kwanza kutangazwa Tanzania. Au uongo? Kwa ujasiri huo huo, na mimi naamini nyinyi ni kama wao, watu wa Musoma, na wamenituma niwaambie hawataki kuraza uchaguzi.
Kutoka Arumeru Mashariki mkoani Arusha, mimi ni Ufosaro wa ITV.
Mwenyekiti wa taifa wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesema wawekezaji wengi katika bara la Afrika hutumia udhaifu wa viongozi wa kisiasa katika bara hilo kwa kujilimbikizia mali kuingia mikataba mibovu ambayo baadaye huigharimu taifa. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika makao makuu ya chama hicho, Profesa Lipumba amesema nchi nyingi katika bara la Afrika, Tanzania ikiwemo, inashindwa kupiga hatua za kiuchumi kutokana na kutokuwa na demokrasia ya kweli
Yetu kubwa ni sisi wenyewe huku. Ni kweli yale makampuni yanatumia udhaifu wetu, yanatumia udhaifu wetu. Watu wanaingia katika mikataba, wanapewa chochote kidogo, wanaingia katika mikataba ambayo ni balaa. Lakini kuna wakati alau sehemu ya watu hawa wanaweza kutupata taarifa.
pamoja na utawala bora, jambo linalotoa mwanya kwa wawekezaji kujinufaisha kupitia rasilimali za nchi kwa kuwatumia viongozi. Kuhusu mgogoro uliopo katika chama hicho ambao umesababisha baadhi ya wanachama wa chama hicho kufukuzwa wanachama, huku kukiwa na madai ya idadi kubwa ya wanachama wengine kukihama chama hicho, Profesa Lipumba amesema hashangazwi na wanachama wake kukihama chama hicho kwa kuwa hujafa hujaumbika.
Na wanachama na viongozi. Siasa ni katika maeneo tunayotoka. Siasa sio Buguruni, siasa ni Uyui, siasa ni Chake Chake. Pale unapotoka ndipo uweze kuhamasisha watu waweze kudai haki zao. Kwa hiyo hili mimi halinipi wasiwasi. Swala la CUF, watu ambao wametoka kwenye CUF ama vipi, wana uhuru wa kufanya hivyo, halinipi wasiwasi.
Kutoka Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela, ITV.
Mvua